Mwendelezo huo huo wa kazi yetu kubwa na ya msingi ya kuhakikisha mkoa wa Tabora upo salama, wiki kadhaa zilizopita kanisa la EAGT Kidatu walimwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ombi la mchango wa ujenzi wa kanisa, jambo la kawaida kabisa. Na kwa utaratibu wakiandika barua ya namna hiyo, zingine zinaweza zikaenda moja kwa moja, lakini nyingine zinaweza ikapita mkoani kuverify kwamba kweli, kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba hilo jambo au kanisa hilo ni kweli lipo na ni halali. Kwa hawa mabwana kupitia Mchungaji Rashid na wenzake walileta barua hiyo ya tarehe 29 mwezi wa kwanza 2024 na tuliwapitishia. Maombi yao yalikuwa ni shilingi milioni 25, wakimwomba Mheshimiwa Rais awachangie ujenzi wao wa kanisa. Na sisi tulikuwa tunafuatilia kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa, ni kweli walipokea hiyo barua na walikuwa wanaichakata na walirudisha majibu, walinirudishia mimi majibu, nikampa nakala Mchungaji Rashid kwamba barua hiyo imepokelewa na wanaichakata na Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa hakukataa, alionyesha kwamba atawachangia ujenzi wa kanisa na bado azima yake ipo pale pale. Sasa wakatokea wengine matapeli ambao hawajui mfumo wa serikali unafanya kazi vipi, ambao wanajiita ni supporter the Solidarity Fund for the Church African Ahead, ambao makazi yao yapo nchini Kenya. Hawa mabwana hawa waliandikia kanisa la The Evangelist Church Assemblies of God hawa Kidatu Tabora hapa, wakiwajibu barua ile waliomwandikia Mheshimiwa Rais, wakiwaambia kwamba ombi la ufadhili wa ujenzi wa kanisa, ununuzi wa gari, ujenzi wa hospitali na ujenzi wa shule wenye thamani ya shilingi bilioni 2. Kumbukeni hawa waliomba hela, waliomba mchango kwa Mheshimiwa Rais wa shilingi milioni 25 wamalizie kanisa lao. Hawa mabwana wanajua waliidukua, kwa sababu kwa maelezo yake anajua wanavyozidukua barua hizi. Anasema sijui anaingia mfumo gani wanazipata. Wakamtafuta huyu bwana, wakamwambia, kwanza tunakupongeza kwa maombi yako ambayo ulimwandikia Mheshimiwa Rais barua, umeomba milioni 25, lakini kwa udadisi tuliofanya na utafiti tuliofanya unahitaji kupata kweli kanisa, lakini unahitaji kupata gari, lakini pia unahitaji kupata hospitali. Na Mheshimiwa Rais amekubali kukupatia shilingi bilioni 2. Kwa hiyo wakamwandikia barua wakimwambia rejea barua yako ya tarehe 25 mwezi wa 4 2026 iliyokuwa inaomba kupata ufadhili kutoka katika shirika la Support the Solidarity Fund for the Church in Africa, kwamba ofisi yetu imepata kibali kutoka kwa Bwana Yesu Kristo kupitia barua tuliyoipokea kutoka ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kitengo kinachoshughulikia barua za ufadhili na udhamini, ofisi ya Rais, kwamba imeelekeza kwamba ofisi ya Rais kitengo cha maombi ya ufadhili na udhamini kilipokea barua kutoka katika ofisi ya kanisa la Evangelist Church Assemblies of God Tanzania tarehe 30 mwezi wa pili 2024 kwa barua iliyoandikwa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2024 ikitoka katika ofisi yenu. Kwa hiyo ameandika maelezo mengi, lakini kubwa akitaka kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais amewaelekeza taasisi hiyo kwamba, na akionyesha kwamba Unapoomba maombi kwa Mheshimiwa Rais, Rais anazo taasisi anazozielekeza kulingana na maombi ambayo umeyaomba. Kwa huyu bwana taasisi yake yeye, Rais alielekeza wawapatie kanisa hili shilingi bilioni 2. Lakini akaenda mbali akasema, sasa nyinyi kwa kazi kubwa hii tuliyowafanyia, kwa kazi kubwa hii tuliyowafanyia, hivi ni kweli tuwape bilioni 2 jamani, hata maji ya kunywa? Hebu basi na nyinyi changamkeni. Kwa sasa hao wachungaji wakakaa kikao chao, wakakaa wakakubaliana, wakasema jamani, kweli tunapata Mheshimiwa Rais anatupa ufadhili wa shilingi bilioni 2, wale wasaidizi wake tuache hivi hivi? Kwa wakajiandaa na huyu bwana akasema andaeni shilingi milioni 15. Ndio? Andaeni milioni 15. Sasa namna ya kuzifikisha kwetu tutawaelekeza. Sisi ofisi yetu ipo Kenya, Nairobi, na ni kweli huyu bwana yupo Nairobi. Tutawaelekeza namna ya kuzifikisha kwetu. Mawasiliano mengi yakaendelea. Hawa mabwana wakakusanya hela, lakini na vyombo wakawa wamesha tutaarifu, tukawaambia cha kufanya. Tulishajua ni matapeli, kwa sababu utaratibu wa mawasiliano serikalini sisi tunajua haiwezi kuwa kwa namna hii. Kwa hiyo baada ya kukusanya hizo hela wakawaambia tunazo tayari. Huyu bwana akafanya mawasiliano na huyu mchungaji, akamwambia nitakuelekeza namna ya kuweka hizo hela. Akamtumia namba ya manager wa NMB branch ya Tabora hapa. Huyu tapeli. Mchungaji akamtafuta manager wa NMB Tabora. Manager wa NMB Tabora namshukuru sana kwa kazi kubwa aliyoifanya nzuri. Akamwambia kuwa makini, hao watu hakuna transaction zinafanyika kwa namna hiyo. Lakini nini alichokifanya? Alipataje namba ya manager NMB Tabora? Kwa maelezo yake anasema kuna dada anaitwa Colni NMB makao makuu. Kwa huyu alimpigia huyu dada Colni NMB makao makuu akiomba namba ya manager NMB Tabora. Unajua hawa watumishi wa mabenki kazi yao ni hela. Hawana bias na mteja yeyote yule. Kwa mimi naamini hata huyu dada wa NMB hamjui huyu bwana. Kama ambavyo alikuwa hamjui manager NMB Tabora, hata huyu hamjui. Inawezekana hata mimi nikampigia mtu yeyote pale NMB, naombeni namba ya manager NMB hata Mwanza, Musoma, whatever, watanipa. Kwa mimi naamini NMB watafuatilia, lakini I'm sure huyu ni tapeli tu kama matapeli wengine. Wale NMB haihusiki na utapeli wao. Ndio maana kwa msaada wa benki ya NMB huyu bwana tumemtia nguvuni, kwa sababu angeharibu huu mtego tusingempata. Kwa tukaendelea na mtego wetu. Ikashindikana hela kuziweka NMB, ilibidi sasa mchungaji aende wakutane na Manga. Huyu atoke Nairobi wakutane na Manga, amkabidhi mzigo wake. Kwa tunashukuru makachero wetu walifanya kazi nzuri sana, wakaweka kambi pale Namanga. Katika kuweka kambi pale Namanga, yule mzee mwingine aliyekupokea yuko wapi? Njoo hapa. Simama hapa. Huyu mzee ana shughuli zake pale Namanga, si ndio? Huyu tapeli huyu hatumuingizi kwenye tuhuma huyu baba. Yeye alimtafuta huyu baba akamwambia kuna mgeni wangu atafika hapo Namanga, naomba umpokee, msaidie vitu viwili. Moja, kuchange hela alizonazo, lakini pili, mtafutie passport ya kuvuka kuja Kenya. Ndio kazi alimpatia huyu bwana. Huyu bwana kwa sababu ndio biashara zake anafanya pale mpakani, alimpokea. Mchungaji alifika, huyu bwana akampokea. Kwa ukamataji wetu ukaanzia kwa huyu ili tuweze kumpata huyu kwa urahisi. Kwa tulimkamata kwa maana njema ili aweze kutusaidia. Na kweli baba, tunakushukuru umetusaidia. Na tutakusafirisha kama serikali urudi uendelee na shughuli zako bila tatizo. Baada ya hapo unaweza ukarudi ukakaa. Baada ya hapo huyu bwana Alikuwa anasafiri kwa sababu tayari mgeni wake mchungaji ameshapokelewa na yule bwana, hela ameshachenjiwa, passport ameshatafutiwa ya kuvuka upande wa pili. Kwa hiyo huyu anakuja ili waweze kukutana, achukue hizo hela shilingi milioni 15 ambaye Mheshimiwa Rais aliwaelekeza wa wafadhili hawa. Mtego huu ukawa umekamilika, tukamkamata vizuri sana, na akamwambia nenda uchukue guest hapo around, ukishachukua guest nipigie picha hiyo guest, unionyeshe ni guest inaitwaje. Akampigia picha guest ile inaitwa